Chama cha Jubilee katika kaunti ya Nakuru wamefanya maandamano ya amani ili kuhubiri ujumbe wa amani katika kaunti hiyo. Wakiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho cha Nakuru, chama cha Nakuru James Karimi, maandamano hayo kwa jina Operesheni Rudi Nyumbani yaliwaleta pamoja viongozi wa Jubilee na walioasi chama cha naibu rais UDA. Akizungumza wakati wa Operesheni Rudi Nyumbani, Karimi amesema kuwa chama hicho kinakubali viongozi na wananchi wote bila kubagua maumbile na hata jinsia.
Mimi kama chairman Jubilee nimeweza kupanga walk ya peace na Azimio na Jubilee, kwa maana mwito wa rais anasema watu wawe na peace na wawe pamoja, na tumeanzisha mradi wa kurudisha watu nyumbani ambaye ni Jubilee Operation Rudi Nyumbani. Kwa hivyo tuko na watu ya UDA wale wanatujoin wamedefect kutoka UDA wale aspirants, na tumewa accept na wako hapa, na sisi tuko na vyama vingine zimedefect zimekuja hapa because sisi tunashikanisha watu jamii yote kuwa Jubilee, ndio Jubilee iende kwa Azimio, ikiwa Azimio ni ya kuunganisha makabila. Kia watu kama 30 kutoka UDA na 35 na wako hapa wote na wanataka kuvua nguo zao wavae za Jubilee, na ni ishara sana, kwa sababu watu walikuwa wameenda tu kutembea, yani nyumbani, wamerudi na wamerudi bila vinonda, wamerudi wakiwa sawa.
Kwa majina naitwa Joyce Cheptoo Tuya kutoka Kuresoi South Tinet Ward. Nilikuwa aspirant huko na chama cha UDA. Na wakati tulianguka tuliambiwa nyumba ya UDA iko na kazi, tunaambiwa kazi ni kazi, lakini tumekaa tukaona kazi si kazi. Na kwa vile tulikuwa chama ya Jubilee kutoka 27 2013 tumeonelea turudi nyumbani, na ndio hivi sasa tumeweza kufuata chairman Karimi kwa sababu yeye ndiye anaunganishaga watu, ametuongelesha na tukaona tuweze kukuja. Na sisi tunafurahia juu tunahudumisha amani na Jubilee ni chama cha amani ikiongozwa na Karimi, na ndio tumekuja na Rais Kenyatta, na zaidi ya mno ni vile tumepewa mama Martha Wangari Karua, tukaona tuweze kukuja.
Na mtazamaji, tukisalia kwenye masuala ya siasa ni kwamba maandalizi